Habari za hivi punde. Kama uko na any dream ya kuingia US, huenda hiyo dream ikakuwa shattered. Hii ni kwa sababu Trump huenda akaban hii story ya green card. Yeah. So kama umekuwa na plan ya kuingia US anytime kwenda kutafuta life ama kitu kaa hiyo, yeah, don't be too sure about the green card story. Yeah. Kwa sababu huenda ikakuwa banned. Yeah. Na hii inakuja shortly after kumekuwa na story about the delay, na wakasema ina delay kwa sababu ya wanaweka kwa system hiyo rule ya $1 rule. So hii green card ina benefit more third world countries sana. So wanasema huenda kukakosa kuwa na green card kwa third world countries kuingia US. So kama ulikuwa na dream ya kuingia US, huenda ita work. Pole. Yeah, Trump amejaa ngori man. Yeah, tangu aingie kumekuwa na one issue after another, one issue after another. So I don't know what they are planning. I don't know what they are really planning, but kama ulikuwa na plan ya kuingia US, huenda biz ikakuchoma. That one aside. So I've been thinking if Yesu and the group wangekuwa Afrika. Sasa imagine Yesu angekuwa anaambia John, John T, nitakuwa toke saa 4 twende Galilee. John anasema, ya, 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 ungesema mapema. Tuko na Peter hapa tunashikisha. Anyway, that has been my time. Nakoz, see you in the next video. Adios. Peace.